Umetoka wapi, sijui umekuja na nani, sijui chochote. Kilichofanya je nikuwekea mkono, Mungu aliniambia huyu anahitaji uzao.
PROPHECY!
Anahitaji watoto.
PROPHECY!
Na kwenye ulimwengu leo nilikuwa naangalia, nilikuwa naona mtoto wa kike, naona wa kiume.
Deeper.
Nilikuwa naona wa kike, naona wa kiume.
Deeper.
Unajua kitu kinafanya wa kike alafu nakuja wa kiume. Wa kike alafu wa kiume.
Yes. Yes.
Nikamwambia Mungu sasa hapa nafanyaje? Nikamwambia umeamua wewe. Yaani mimi ndo naamua. Kwa maamuzi ya kuamua wa kwanza, huyu mtoto atakayemzaa ukitoka hapa, awe wa kike au wa kiume yako kwangu.
PROPHECY! Yes.
Wewe unasema unamtaka yeye? Yoyote.
Mshangaze, mshangaze.
Kama yoyote basi au nitaka nimpe wawili wa kike kwa kiume mapacha.
PROPHECY!
Lakini kuna wakati kuna ndoto huwa zinakutokea. Sio wewe tu, mpaka mume wako. Kuna wakati kuna mandoto yanawatokea. Na yale mandoto ni maroho, ni majini yanawafuatilia. Kuna wakati unaweza kaona wanyama ama vitu hivi, kuna wakati unaweza kaona una mtoto, kuna wakati unaona watu wanafanya mapenzi. Ni vitu ambavyo vinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Huwa unaota hauoti.
PROPHECY!
Maana yake nini? Maana yake kuna majini na kuna nguvu ya giza. Ndio nilikuwa nafuatilia. Ila leo hapa ukitoka hapa huwezi kuongea mkono alafu kubaki vile vile.